Kwa ajili yangu. Ninajua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia,
Anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko tupunge mkono hivi kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hakukuwa na kazi, lakini tuliziacha ndio tukuje tutukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoanza ibada ya siku ya leo, ni kwamba uhakikishe kwamba kuna kitu ambacho umetoka nacho katika hii ibada. Mungu hakukuita hivyo, alikuita akiwa na kusudi. Tufungue tenzi zetu 129 na nyimbo standard 353. Wenye wako wa kwaya wanaweza tuongoza. Mungu wangu, karibu zaidi, Mwana wangu,
siku zote
niwe
karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani pa kupumzika sipaoni.
Akasema, itwae michale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asanti, ni kwa sababu Mungu ya kibali ambao umetupa, neema ambao umetupa asubuhi ya leo. Tunaomba ukaweza kutuongoza yoyote ambayo Baba tutakayofanya katika ibada hii, kuwe kiongozi wetu, tuelekeze Mungu na utawale mawazo yetu tunapokusikiliza, tulishe na utunyweshe kupitia neno lako.
Yote atakayenena, yote atakaye Baba changia jambo lolote, Mungu tuongoze na ili Mungu tufanye yaliyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Yesu ni Bwana asubuhi ya leo? Yahweh, Yahweh usifiwe. Yahweh, Yahweh usifiwe Yahweh. Yahweh, Yahweh usifiwe. Yahweh, Yahweh usifiwe. Yahweh, Yahweh usifiwe. Yahweh, Yahweh usifiwe Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh usifiwe. Yahweh, Yahweh usifiwe Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Bwana. Oh Bwana, Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, e Bwana. Oh, e Bwana. Bwana wa majeshi leo apewe sifa, Bwana wa mabwana ainuliwe, Bwana. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana oh, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. E moyo Jesu, e moyo. E moyo Jesu, e moyo. Nikio ndĩraina. E moyo. E moyo. E moyo. Eni. Anipe makofi tu. Atonyaga thĩinĩ wa atumia nao. Oi atumia makarogera Jesu. Atonyaga thĩinĩ wa anake nao. Oi. E moyo. Oh, e moyo. E moyo. Atonyaga thĩinĩ wa airĩtu nao. Oi. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani ye? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani ye?
Zunguka, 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 zunguka. Anafanya nini maisha yangu? Anafanya nini maisha yangu? One more time. Teremuka, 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 chini, teremuka. Anafanya nini maisha yangu? Anafanya nini maisha yangu? Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana wa baraka. Yeah. Oh, wa upendo. Yeah. Hakuna Mungu kama wewe Masia. Hakuna Mungu kama wewe Bwana wa upendo. Oh, wa upendo. Oh, wa upendo. Hey, yeah. 1, 2, 3, 4. Hapana. Li, tunamalizanga hivi 1 2 3 4 Jesus. Hawajasema Jesus, turudie kidogo. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana wa upendo. Yeah. Oh, wa baraka. Yeah, yeah. 1, 2, 3, 4.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Semeni, greater is he who is in me than he who is in the world. Hallelujah. Yes. Tusikue waoga sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeshinda. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Imba usiyeshindwa. Bwana usiyeshindwa, oh, wewe ni Mungu
usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu Bwana Oh, shuka Bwana, za mambo yote, wewe mwaminifu, waponya, waponya, waponya Mwokozi, yeserere, waponya watu wako, ewe mwaminifu, waponya. Oh, shena na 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 sekata ya nerere.
Waponya Mwokozi, waponya watu
We worship you, Lord. Tunakusifu mwana wa Mungu, tunaliinua jina lako. Pokea sifa na shukrani kwa matendo makuu ambao umetendea kila mmoja wetu, mwana wa Mungu. Tunakusifu. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa nafasi hii ambao umetukabidhi, mwana wa Mungu. Tunaliinua jina lako. Thank you, King in glory. Thank you, Son of God. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twanyenyekea pale miguuni mwako tukikusifu na kuliinua jina lako kwa sababu ya matendo makuu ambayo umetendea kila mmoja wetu. Pokea sifa na shukrani. Bwana, umetupatia kibali cha kuja tena katika nyumba yako ili tukusifu na tuliinue jina lako. Twajua ya kwamba imeutegemea mkono wako wa rehema. Tusamehe dhambi ambazo tumetenda kinyume na mapenzi yako. Ututie nguvu katika roho zetu ili kupitia kwa Roho wako Mtakatifu tuweze tukayatenda kadri ya mapenzi yako. Pokea sifa na shukrani kwa kila mmoja wetu ambao umempatia kibali cha kuingia hapa. Pokea sifa na shukrani kwa sababu ya afya. Asante ni kwa sababu umetupatia kile chote ambacho tumekuitisha juma ambalo limepita, na sasa umetupatia kibali cha kuja kusema asante. Mambo yote twayaweka mikononi mwako, yote ambayo tumeyasema tukiomba, tunaomba ya kwamba ukayatimiza. Yale ambayo yanagoja Bwana yakagoja, yale ambayo yatatimizwa sasa ukayatimiza katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa watoto wetu na wake wetu na mabwana wetu. Asante kwa nchi yetu. Asante kwa kanisa lote kwa ujumla. Pahala popote unapoabudiwa siku ya leo, pokea sifa na shukrani. Tunapoketi tunajua ya kwamba utatutia nguvu katika nyoyo zetu, na tutasikia kupitia kwa mtumishi wako yale ambayo umetuandalia siku ya leo. Ni kwa sababu unatupenda na unatujali. Kila wakati tunapoingia katika kikao hiki, Bwana umetupatia nguvu za kuendelea katika maisha ya wokovu, haswa wakati huu kuna magumu ya maisha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu na utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Kanisa tuseme tunapoketi.
Tuweze tu kuwa na wimbo moja, muda hauko upande wetu, tafadhali.
Pumzisha ewe mtumishi wa Mungu, ifanye kazi pasipo manung'uniko wala mashindano. Enyi watumishi wa Mungu, fanyeni kazi pasipo manung'uniko wala mashindano. Yesu alikuja kutafuta kondoo waliopotea awarejeshe. Wenye huzuni aliwafariji, na waliolemewa na mizigo aliwapumzisha. Ewe mtumishi wa Mungu, ifanye kazi pasipo manung'uniko wala mashindano. Enyi watumishi wa Mungu, fanyeni kazi pasipo manung'uniko wala mashindano. Ewe mtumishi, ni mpako mafuta wa Bwana Mungu amekuchagua uifanye kazi ya Bwana, ulichunge kundi lake yeye. Ewe mtumishi, ni mpako mafuta wa Bwana Mungu amekuchagua uifanye kazi ya Bwana, ulichunge kundi lake yeye. Kwa pamoja, kwa pamoja tujitahidi kujionyesha tumekubaliwa na Mungu, mtenda kazi, mtenda kazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Kwa pamoja, kwa pamoja tujitahidi kujionyesha tumekubaliwa na Mungu, mtenda kazi, mtenda kazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Kwa pamoja, kwa pamoja tujitahidi kujionyesha tumekubaliwa na Mungu, mtenda kazi, mtenda kazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Kwa pamoja, kwa pamoja tujitahidi kujionyesha tumekubaliwa na Mungu, mtenda kazi, mtenda kazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari.
Asanteni kwa kutii. Wakati huu ni wakati wa matangazo.
Bwana asifiwe. Nawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Ningetaka kujua kama tuko na wageni siku ya leo. Kuna wageni wametutembelea. Bwana asifiwe. Naona hakuna mgeni. Kuna mtu ako na ushuhuda moto moto? Kuna mtu anataka kutoa ushuhuda? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Naona watu hawajaokoka, hakuna mtu ako na ushuhuda. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, ameniongoza na amekuwa ngao yangu. Bwana asifiwe. It is good kutoa testimony, kwa sababu wakati unatoa ushuhuda ndio unahaibisha shetani. Bwana asifiwe. Wacha niingie kwa matangazo. Kuna kadi ya Phyllis Wanjeri Mashebu. Mwenye hii kadi akuje achukue after service. Na kuna kadi nyingine ya Grace na Sarun, na yeye akuje achukue after service. Women's Guild wako na maombi Tuesday hapa kanisani at 10 on 25th May mwaka huu. Kwa hivyo watu wa Guild, wanawake wote tukutane hapa Tuesday saa 4. Bwana asifiwe. Township wakutane baada ya service, maybe after Kikuyu service, sijui. Township wanakutana after Kikuyu service or after Kikuyu service. Geshagi District na wao wakutane after Kikuyu service. Kerema nao wakutane after Kikuyu service. Ebenezer District na wao wako na maombi kwa Ann Kevinge saa 7 on Friday. Maombi ya Ebenezer Friday saa 7 kwa Ann Kevinge. Bwana asifiwe.
Amen.
LCC wanawashukuru kwa kujitolea kwenu wiki hiyo ya kumuaga George Lemayian. Kweli umoja wenu na kushikamana ndio njia. Mungu awatendee mapenzi ya moyo yenu. Amen. Ni chairman ameandika. Vision District wabaki baada ya Kikuyu service. On 30th kuna Bible study, hiyo ni ya wanayuthi. Kuna semina leo Ororera ya Form 4s, na watoto wanaenda pamoja na wazazi wao. Nitasoma hii vile imeandikwa. Praise God, receive greetings in the name of Jesus Christ. Receive thanksgiving from Rosemary and Son for praying for us and supporting us in time of need. May God the Almighty bless you and increase you abundantly. Neema District. Bwana awabariki na awatendee mema, na mkumbuke hii ndio wiki ya Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu alishuka ni hii wiki, kwa hivyo tuombe ndio Mungu atujaze na nguvu na Roho Mtakatifu. Bwana awabariki.
Tumpigie makofi. Ni wakati wa matoleo. Jeff, kuna mtu anaona Jeff? Jeff Kirumba.
Wakati huo deacons wanaweza kuwa wanatokea.
Deacons. Neema. Kuna Ebeneza. Kuna Township. Wangekuwa hapa ndio tuharakishe kwa sababu ya muda. Kuna Agape. Kuna Vision. Kuna Center. Kuna Kerema. Bishop. Morisho. Center. Agape wa Center. Vision. Tuko na Center. Si hata kama kuna mshirika wa Center aje ndio tuharakishe. Neema, Kerema, Gishagi, Ebeneza. Neema. My sister. Njoni wale tuko pale, tuko shule hizi tuko nazo, kuna Gishagi. Oka mwana wa ithe witũ we. Oka. Ya Gishagi. Ebeneza. Ebeneza. Unajua sisi wote ni viongozi. Haya, tutaanza pahali huwa tunaanza. Tuanze hivyo, kuja hivyo, tumalizie pande ile. Tunakushukuru wa Mungu kwa sababu ya vipawa hivi ambavyo umekabidhi kila mmoja wetu. Vibariki ili zifanye kazi kadri ya mapenzi yako. Wale wametoa wabariki, bariki mikono yao na kazi zao. Wale ambao hawakuweza, Kristo mwana wa Mungu, tunakuomba ukawapa, ili nafasi ingine ikipatikana wakaweza kujitolea. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Asante.
Tutakuwa na wakati wa kusomewa masomo yetu na yote yafuatane.
Bwana asifiwe. Somo letu la kwanza, kitabu cha Wafalme wa Pili 13 kuanzia 10 hadi 21. Second Kings chapter number 13 from 10 to ambaye anasoma nanyi naitwa Eric Musongo, nimeokoka. Katika mwaka wa 37 wa Yoashi mfalme wa Yuda, Yoashi mwana wa Yoahazi alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria, akatawala miaka 16. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hakuyaacha makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, lakini akaendelea katika hayo. Basi mambo yote ya Yoashi yaliyoasilia na yote aliyoyafanya na ushujaa wake aliyopigania na Amazia mfalme wa Yuda, je, hayakuandikiwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Yoashi akalala na babaze, na Yeroboamu akakaa katika kiti chake cha enzi. Naye Yoashi akazikwa huko Samaria pamoja na wafalme wa Israeli. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame. Akamlilia mbele yake akasema, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi na wapanda farasi wake." Elisha akamwambia, "Toa uta na mishale." Naye akatoa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Weka mkono wako katika uta." Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme, akasema, "Lifungue dirisha linaloelekea mashariki." Akalifungua. Basi Elisha akasema, "Piga." Akapiga. Akasema, "Mshale wa Bwana wa kushinda na mshale wa kushinda Shamu. Kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza." Akasema, "Itoe mishale." Akaitoa. Akamwambia mfalme wa Israeli, "Piga chini." Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, "Ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ukalipiga Shamu hata kuiangamiza. Bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu." 20. Elisha akafa na wakamzika. Basi vikosi vya Moabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Somo linaendelea.
Bwana asifiwe. Somo la pili latoka kitabu cha Yakobo chapter 3 from verse 1 to verse 12. Waraka wa Yakobo chapter 3 from verse 1 to verse 12. Anayewasomea ni Lydia Maina. I'm saved this morning. Nashukuru Mungu kwa wokovu wake. Nitasoma. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa tutapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama Kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili watutii. Hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kushukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitabavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Mungu abariki neno lake.
Ndio tukaribishe mhubiri wetu Mama Francis Wakiari kigosho kimwe. Ndio tukaribishe mhubiri.
Tupige makofi. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza, weza, anaweza, weza mwana wa anaweza, anaweza, weza mwana wa Mungu, anaweza, weza, anaweza, weza mwana wa anatosha, anatosha, tosha mwana wa Mungu, huyo anatosha, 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 mwana wa Mungu anatosha, anatosha. Tumwinue, tumwinue, yuwe mwana wa Mungu, Yesu tumwinue, we tumwinue, yuwe mwana atanena, atanena, nena mwana wa Mungu atanena, atanena.
Atukae chini. Mtanipatia na ruhusa nitoe hii? Naomba nitoe maksi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Agnes Narango Duboy. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ya kutembea na mimi si mgeni, na ndio sikusimama wakati ule wageni walisemekana wasimame, lakini tumekuja na mume wangu Baba Siamanda, sifanye watu namna hiyo. Amen. Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twainua jina lako, twarisifu mfalme uishie milele. Ni asanti kutupatia nafasi ya siku ya leo, na ndio tunene neno lako na wewe pamoja. Mungu wa rehema nyingi, twabadilisha kikao hii, twaiweka mikononi ya Roho Mtakatifu, ndio tukinena neno, Mungu wa rehema nyingi, iwe ni faida kwetu na ni ya uponyaji. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Tumesomewa masomo yetu mawili na tumesomewa mzuri, na kichwa ya maneno au mahubiri yangu ya siku ya leo ni use the opportunity that you are given. Ni sababu opportunity inakuja once in life. Unaweza kuipata na ukose kuipata wakati mwingine. Kwa hivyo wakati ule unapata any opportunity, hata wakati huu tuko hai ni opportunity, use it well. Nakumbuka kuna watu wamepatiwa au walikuwa wanapatiwa opportunity lakini hawaikutumia mzuri. Kwa hivyo ikapita na hawakupata faida ya hiyo opportunity. Nakumbuka kuna mzee mmoja wakati wa ukoloni au wakati Kenya ilikuwa inapigania uhuru. Na kwa hivyo walikuwa marafiki na mzee Kenyatta. Na mzee Kenyatta wakati ule alifungwa akafunguliwa, akaja na akawa kiongozi wa Kenya, na mzungu akaenda akakumbuka huyo mzee na akatumana, akauliza kama huyo mzee angali ako hai apelekwe Gatundu. Na wakati ule alipelekwa, ni sababu alikuwa amefanyia mzee mambo mazuri. Akamuuliza, unataka nini? Ni sababu mimi ndio kiongozi wa Kenya. Huyo mzee hakutumia nafasi hiyo mzuri. Manake aliambia Kenyatta, ile mimi nataka unipatie flag ya Kenya. Na unajua huyo mzee alikuwa nyumba ya matope, na ile nyumba ilikuwa inajengwa ya nyasi. Wale wa zamani kama mimi tunaijua. Sasa anataka hiyo flag aende aweke juu ya nyumba ya nyasi iwe ikipepeta huko. Yaani awe anaonekana alipigania uhuru ya Kenya. Sasa hiyo flag iko na faida kwake. Itapepetwa ni upepo alafu iishe. Lakini kama angeambia kiongozi wa Kenya, nataka kama eka 10, nataka watoto wangu wasome bure, nataka unipatie gari niwe nikitembea naye, kiongozi angempatia. Use the opportunity nicely. Tunakumbuka kuna mama mmoja yule alikuwa anaitwa Herodia.
Ukisoma Mark 6 there, msichana wake akaenda akadansi, mfalme akafurahi, akaita msichana, unataka nini? Hata kama unataka half of my kingdom, I will give you. Msichana na kufurahia kwake akaenda kwa mama yake akamuuliza, unataka mfalme atupatie nini? Lakini mama mjinga, ni sababu ya wivu, akamwambia, enda uambie mfalme akupatie kichwa ya John Baptist na saa hii akuwekee kwa bakuli uniletee. Kichwa alikuwa anapeleka wapi? Kichwa ya mtu huwezi kunywa supu unless uchukue uende usike, na mwishowe ni kusika alisika. Na kama angeambia msichana wake, enda uambie mfalme atupatie half of his kingdom na dhahabu zote ziko State House atupatie, si wangekaa maisha mazuri? Use the opportunity mzuri. Tumesomewa habari ya mfalme Jehoashi, na huko tumeambia wafalme wale walikuwa mbele ya Jehoashi hawakuandikwa kwa kitabu, ni sababu hakuna mambo mazuri walifanya. So when we are living, do something good. Ile itakuwa ukiwasha mark, utakuwa ukikumbukwa. Iwe ni kwa familia yako, iwe ni kwa kijiji yako, iwe ni kwa kanisa yako, kufanya mambo mazuri ndio uwe ukikumbukwa baadaye. Lakini mfalme Jehoashi wakati ule alichukua uongozi, alitambua kuna profeti wa Mungu, mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha. Lakini Elisha naye miaka ilikuwa imesonga, alikuwa na ugonjwa na hiyo ndio ilimuua. Lakini kabla afe, mfalme alitambua kuna mtumishi wa Mungu, na ndio hapo tukasoma aliteremuka akaenda kuona mtumishi wa Mungu, naye akaingia nyumba ya kulala ya mtumishi na akamulilia, baba yangu, wewe ndio ulikuwa wa kunishikilia kwa hiyo uongozi. Sasa ukikufa, nani atakuwa akinishikilia? Akalilia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, usilie, au akampatia, akamweka nguvu. Hapo ndio tunasikia alimuuliza, toa uta na mishale. Walikuwa peke yao. Mfalme alikuwa na uelefu, akajua mimi sitaenda na mtu mwingine. Alienda peke yake kwa mtumishi wa Mungu. Manake labda kama angeenda na watu wengine waandamane, hata kama ni askari, labda baraka haingekuja kwake, hata kama naye hakutumia nafasi mzuri. Na ndio hii neno inatuambia, hata wakati ule unaomba, wakati ule unafanya mambo yako, hata kama ni Mungu amekunenea, kaa peke yako uombe vile Mungu anataka ukae. Manake unaweza pelekana na watu wengine au Watu wengine, na wengine ni destiny destroyers. Kwa hivyo atakuharibia mambo yote. So train yourself kuomba na uwe ukiwa peke yako. Akaambia mtumishi, mtumishi akaambia mfalme, toa uta na mishale. Kamwambia fungua dirisha ile inaelekea mashariki. Akatoa, akafungua dirisha. Kamwambia hiyo mshale wa kwanza utarusha kwa dirisha, hiyo ni mshale wa Bwana. Bwana atakuwa akiwa na wewe maisha ni mwako, kwa ufalme wako atakulinda. Akafanya hivyo na akarusha mshale kwa dirisha. Akamwambia toa hiyo mishale ingine umebakisha, lakini hiyo mishale ni yako, ujinene unene kile unataka Mungu akufanyie, na kile utafanya hiyo mishale utapiga chini. Kwa hivyo mfalme akaanza. Tumesikia alipiga mishale tatu akaasha. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akakasirika na akamwambia, kama ungepiga mishale 5 au 6, ungepigana na mfalme wa Washamu na umweze. Lakini sababu sasa umepiga 3, utampiga mara 3 tu. Lakini labda atageuka akupige na wakumalize na ufalme wako. Ni mzuri kutumia opportunity mzuri. Alikuwa na opportunity mzuri ya kupiga hata kama ni mara 10, na ndio ashinde adui zake mara 10. Kuna mama yule alikuwa mjane. Mama huyo aliambiwa ni mtumishi wa Mungu, enda uombe vyombo katika neighbors. Huyo mama alitumia opportunity mzuri, ni sababu hakuambia mtu anaomba vyombo ya nini. Alienda akaomba vyombo. Wakati ule alienda kwa mtumishi, akaulizwa uko na nini kwa nyumba yako? Akamwambia ni mafuta kidogo tu iko kwa chupa. Mtumishi wa Mungu akamwambia, ukiomba hiyo vyombo zote, enda ujifugie kwa nyumba yako na watoto wako, na uanze kuweka chupa ya mafuta kwa hiyo vyombo. Aliweka ikaja. Akaenda akaambia mtumishi wa Mungu, mafuta imekwama kutoka. Mtumishi wa Mungu akamwambia, enda uuze hiyo mafuta, umalize deni, na hiyo ingine mtumie na watoto wako. Somebody who knows how to use the opportunity. Akaendelea mtumishi wa Mungu kumwambia apigise, na akapiga mara 3, mtumishi akakufa. Kwa hivyo hakukuwa nafasi ingine ya kuuliza. Sijui wewe uko na mashida au uko na hitaji, na hiyo hitaji inatakikana maombi. Unaomba kwa muda mfupi tu unashoka, na hiyo huwezi kamilisha, au your blessings haiwezi kuja. Nakumbuka wakati ule Corona ilikuja, COVID-19 2020. Wakati ule ilitangazwa imeingia Kenya, kama hungeenda supermarket hungepata sanitizer, ilikuwa imenunuliwa yote. Maji ilikuwa inawekwa kila pahali. Tulioga mikono mpaka labda hata mikono ilikuwa meupe. Lakini kukaa kaa watu wakapuuza. Hata hungeona mtu anabeba sanitizer, hata hungeona mtu anapita maji tu na haogi. Kwa hivyo sasa ikaendelea ikakuja, sijui iko phase 4 au 5, tunaambiwa inakuja. Kuna kitu kama hiyo. Ni sababu gani watu wa kupuuza mambo? Inaweza kuwa uko na shida umeiombea, lakini unafika pahali unaacha kuomba. Tusikwame. Hata kama ni watoto, wakati mwingine watoto wanakuwa watukutu. Unaomba, unaomba mpaka unaenda unatangaza, huyu hawezi badilika. Tayari umempeana kwa shetani. Ni sababu ya kushoka. Kuna mtu aliiba, urotete iroto cigana igithararaga. Kaĩ ũgũgĩtũũra hau ndũkĩrĩ ũrote kĩngĩ? Ona kũhoya rĩ, kohoete ihinda rĩigana atĩa? Wambĩrĩria kũnoga. The Bible is telling us, pray without ceasing. Tumeambiwa habari ya ulimi. Mambo ingine unakuja na unakuwa naye, lakini unaenda ukiambia watu, na watu wengine hata unawaambia tuombe, niko na hitaji hii au lile. Si kuomba ataomba, huyo ni destiny destroyer. Badala ya kusukuma mbele na maombi, anaenda kuomba ikwame. Kwa hivyo no, ujue ni nani, ni nani unafichulia maneno yako. Ulimi utaifunga. Kama huyu mama aliambiwa, jifungie kwa nyumba, weka mafuta na watoto wako. Hakuwa anaambia watu ni nini anafanya. Kwa hivyo Mungu anatuambia wakati ule uko na maneno, si wakati wa kwenda ukitangaza. Manake unaweza enda uambie mtu mwingine hiyo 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 unamwambia, kama ni biashara unataka kufungua. Nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwa anataka kufungua biashara na hakuwa na pesa. Kwa hivyo akaenda akanenea mama mwingine, akamwambia niko na ndoto naweza anza biashara ya kuuza viazi. Huyu mama hakuwa amepatiwa hiyo, au Mungu hakuwa amemnenea atafanya biashara gani, lakini pesa alikuwa naye. Kwa hivyo sasa akaona, huyu amekuja kuniambia ataanza biashara. Sasa akaanza kumhoji. Ehe, viazi utakuwa ukitoa wapi? Ehe, ukilete utaweka wapi? Akamnenea mambo yote ya roho yake. Kabla huyu mama apate pesa, ni sababu yule alikuwa akona pesa. Alichukua lori, akaenda Kinagobu, akachukua viazi, na pahali ile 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 alikuwa anamwambia ataweka, akaweka hiyo biashara. No, ujue ni nani unaambia ndoto zako.
Sababu wengine they are destiny destroyers. Usiwashirie mtu aangamize opportunity yako. Kama yule mtu hakuwa na macho, Bartimaeus, hakuashiria watu wamwambie nyamaza. Alienda akinena, akishout mpaka Yesu akasimama na akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Kamwambia, nataka unifungue macho. Na kama watu wangemwambia nyamaza na anyamaze, hangefunguka macho. Kwa hivyo, don't trust anybody. Wengine ni destiny destroyers. Jifungie kwa roho yako na utii Mungu na munene na Mungu. Ndoto zako ni yako, si ya mtu mwingine. Mungu akitaka kumunenea na ndoto atamunenea, lakini yako ni yako, na uombe na Mungu akusaidie. Mungu amsaidie akinisaidia. You see the opportunity given mzuri. Ndoto zako si ya kwenda kutangaza, ni ya kwenda uombe mpaka Mungu aitimize. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele yako mfalme uishie milele. Ni asanti kwa kutufundisha tuwe opportunity ukitupatia ni yetu na tukuombe, si ya watu wengine. Maono yetu ukitupatia ni yetu, lakini si ya watu wengine. Tusaidie tujue maisha ile tunaishi ni maisha ya aina gani, na ni sababu wewe upeana na uongozi wote ni wako. Tusaidie, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen.
Umebarikiwa kama mimi? Kama umebarikiwa mkono juu. Mama yetu anaporudi Ororera tumwambie aje. Ende na salamu. Kiserian wamekutuma na salamu na ubarikiwe sana. Tusimame tufungue tenzi zetu, wimbo namba 9 na nyimbo standard 239, 239. Waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babae, maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu angesikia. Kuna dhiki na maonjo, kuna mashaka pia, twafai kuwa Mungu angesikia.
Mungu Baba Mwenyewe na ushirika wa Roho Mtakatifu ziwe nasi sasa na hata milele. Amina. Niliyoongoza naitwa Mwangi Gitahi. Kristo ni Bwana. Mbarikiwe sana. Kwaya, mtuongoze na wimbo wa kutoka.